Wakati kukiwa kuna taarifa juu ya Iran kukubali kurudi kwenye mazungumzo kujadili juu ya mustakabali wa urutubishaji wa nyuklia, taarifa za hivi karibuni zinasema taifa hilo limeyalaumu mataifa ya Ulaya kwa kutokamilika kwa mazungumzo hayo kwa muda mrefu. Mapema Jumatatu ya Julai 21, Irani imeyalaumu mataifa ya Ulaya kwa kushindwa kwa makubaliano ya nyuklia ya 2015, ikituhumu kwa kuvunja ahadi zao kabla ya mazungumzo mapya huko Istanbul na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Makubaliano ya mwaka 2015 yaliyofikiwa kati ya Irani na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao ni Uingereza, China, Ufaransa, Urusi na Marekani pamoja na Ujerumani yaliweka vikwazo katika mpango wa nyuklia wa Irani baada ya kuondolewa vikwazo. Lakini zogo liliibuka mnamo 2018 wakati wa muhula wa kwanza wa rais wa Marekani Donald Trump, wakati huo ulipoiondoa Marekani kwa upande mmoja kutoka kwa makubaliano hayo na kuweka tena vikwazo vikali kwa Irani. Upande wa Magharibi walikuwa wameahidi kuendelea kuunga mkono mapatano hayo, lakini utaratibu uliokusudiwa kuondoa vikwazo vya Marekani haukufanyika ipasavyo na makampuni mengi ya Magharibi yalilazimika kuondoka Irani, ambayo tangu wakati huo inakabiliwa na mzozo wa kiuchumi unaozidi kuwa mbaya zaidi. Pande za Ulaya zimekuwa na makosa na kuzembea katika kutekeleza makubaliano ya nyuklia, alisema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Ismail Baghaei. Matamshi yake yanakuja kabla ya mkutano wa Ijumaa mjini Istanbul kati ya maafisa wa Irani na wawakilishi kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kujadili mustakabali wa makubaliano hayo ya nyuklia na mustakabali wa Iran. Kabla ya mazungumzo hayo, Baghaei alisema Teherani itaandaa mkutano wa pande tatu siku ya Jumanne kuhusu suala la nyuklia na uwezekano wa kuwekewa tena vikwazo na wawakilishi wa China na Urusi. Katika wiki za hivi karibuni, mataifa hayo matatu yenye nguvu ya Ulaya yametishia kuanzisha utaratibu wa Umoja wa Mataifa wa kuwekea tena vikwazo vya kimataifa Irani, wakishutumu kwa kukiuka ahadi zake za nyuklia. Chanzo cha kidiplomasia cha Ujerumani kililiambia shirika la habari la AFP siku ya Jumapili kuwa iliwasiliana na Irani na kusema Irani haipaswi kamwe kuruhusiwa kupata silaha za nyuklia. Ndiyo maana Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zitaendelea kufanya kazi kwa bidii katika muundo wa nchi tatu za Ulaya kutafuta suluhisho la kidiplomasia endelevu na linaloweza kuthibitishwa kwa mpango wa nyuklia wa Iran, chanzo kimoja kilisema. Shirika la kimataifa la nishati ya atomiki linasema Irani ndiyo nchi pekee isiyo na silaha za nyuklia ambayo kwa sasa inarutubisha uranium kwa hadi asilimia 60, mbali zaidi ya kiwango cha asilimia 3.67 kilichowekwa na makubaliano ya mwaka 2015. Hiyo ni hatua fupi pekee kutoka kwa asilimia 90 ya urutubishaji unaohitajika kwa silaha za nyuklia. Kwa kutumia kifungu cha muhtasari, hakuna maana na hakina uhalali wowote, Baghaei aliuambia mkutano wa waandishi wa habari akisema kuwa Irani ilianza tu kujiweka kando na makubaliano hayo kwa kujibu kutofuata sheria za Magharibi. Hata hivyo, kupunguzwa kwa Irani kwa ahadi zake kulifanyika kwa mujibu wa masharti yaliyoainishwa katika makubaliano hayo, Baghaei aliongeza akizungumza na waandishi wa habari. Mataifa yenye nguvu ya Magharibi yakiongozwa na Marekani na kuungwa mkono na Israeli, adui mkubwa wa Irani kwa muda mrefu, yameishutumu Irani kwa kutafuta kwa siri uwezo wa silaha za nyuklia. Irani imekanusha mara kadhaa, ikisisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa madhumuni ya kiraia tu kama vile uzalishaji wa nishati. Irani na Marekani walikuwa wamefanya duru tano za mazungumzo ya nyuklia tangu Aprili, lakini mkutano uliopangwa mnamo Juni 15 ulifutwa baada ya Israeli kuanza kuishambulia Irani mnamo Juni 13 na kusababisha mzozo wa siku takriban 12 za mashambuliano baina ya mataifa hayo mawili ya Mashariki ya Kati. Katika hatua hii hatuna nia ya kuzungumza na Marekani, Baghaei alisema mapema Jumatatu. Mapema Juni 13, Israeli ilizindua wimbi la mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya adui zake wa kikanda yakilenga vituo muhimu vya kijeshi vya nyuklia na maeneo mengine kadhaa ya kiraia, kwa mujibu wa taarifa kutoka Irani. Na baadaye Irani ililazimika kujibu kama sehemu yake ya kujilinda kutokana na mashambulizi yaliyokuwa makali na kusababisha uharibifu kadhaa katika taifa la Israeli, ikiwemo maeneo mengi ya kijeshi. Marekani nayo ilianzisha mashambulizi yake dhidi ya mpango wa nyuklia wa Irani mapema Juni 22 na kukipiga kituo cha kurutubisha uranium kilichopo Fordo mkoani Qom kusini mwa Teherani pamoja na maeneo ya nyuklia huko Isfahan na Natanz. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.